Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kutokana na habari kubwa kuchukua nafasi ikimhusisha rapper Kanye West na mavazi yake mapya, collaboration kati ya Yeezy, Gap pamoja na Balenciaga, ambayo watu walionyesha kutokufurahishwa kutokana na upatikanaji wa mavazi haya ambayo kwenye maduka ama store za Gap kuwa stored kwenye marobota ambayo ni chakavu kabisa, yani yana muonekano mbaya, muonekano ambayo yanaonekana kabisa kwamba amechoka. Na sio hivyo tu, wauzaji kutokuwaruhusu watu ambao wanahitaji kununua mavazi hayo ya Kanye West kuchagua, na kwamba unachopaswa kama unataka hood basi unatoa tu mkwanja na unachukua vazi hilo, na haijalishi kama litakufit ama la. Lakini matoleo haya mapya hivi ndivyo ambavyo yalikuwa yanauzwa, tofauti na vile ambavyo yamekwisha kuzoeleka mavazi yote kutundikwa na kumpa urahisi mtu kuchagua vazi ambalo analihitaji. Mafans ambacho walikuwa wanalalamikia kikubwa kwanza ni upande wa bei, kwani mavazi haya moja ilikuwa inauzwa kuanzia dola 180 mpaka dola 200, ambacho wametaja ni kiasi kikubwa sana cha fedha, na wengine pia kulaumu kwa nini mavazi yanauzwa huku yakiwa yamefichwa kwenye marobota ambayo ni chakavu kama hivyo, na wengine pia kudai kuwa Kanye West kutokana na hadhi yake kwa kitendo ambacho amekifanya kuyauza mavazi yake, yani matoleo mapya mavazi yake, collaboration kati ya Yeezy, Gap and Balenciaga kwenye mtindo wa marobota ambayo yamechoka kabisa, ni kama kuwadhihaki watu ambao ni maskini. Yeye mwenyewe pia tuliona aliamua kureact, ambapo alitoa ufafanuzi na kusema kwamba hawezi kumwomba mtu yote radhi, kwani huu ni ubunifu ambao amekuja nao, amewekeza kwa muda mrefu sana, na hawezi kuzungumza kitu ambacho kimekuwa pushed na media, na kuwa amewekeza nguvu zake, amepoteza marafiki na hata familia yake, lakini yeye bado yupo hapa kuwapatia vitu ambavyo anavibuni kwa akili yake mwenyewe. Sasa Akon naye pia ameamua kumdefend rapper Kanye West, ambapo alipokuwa akifanyiwa mahojiano na TMZ, yeye ameweza kufunguka kwa upande wake juu ya kile ambacho watu walikuwa wakimwataka Kanye West kuhusu kuwadhihaki watu ambao ni maskini kwa nchini Marekani kutokana tuna kufanya mauzo ya mavazi yake kwenye marobota ambayo ni chakavu yamechoka. Akon kwenye maelezo yake amesema kwamba Kanye West ni mtu ambaye ni mbunifu, na mbunifu ni mtu ambaye anaumiza kichwa kwenye akili yake kuhakikisha kwamba anakuja na kitu ambacho ni cha tofauti sana, lakini uwekezaji kama huu ambao anaufanya ni sehemu ya kutengeneza mkwanja na kutengeneza pia opportunity kwa watu mbalimbali ambao kupitia yeye, yani Kanye West, inawapa mianya ya kuingiza pia fedha kwa upande wao, na hiki ni kitu ambacho anakikubali sana kutokea kwa Kanye, na pia kumtetea kuwa hahitaji kuomba radhi juu ya attacking ambazo amefanyiwa na mashabiki ambao wamereact in a negative way kutokana na mtindo huu wa mauzo ya mavazi yake haya, kwani huu ndio Kanye West halisi ambaye anafahamika kabisa. Akon katika maelezo yake mengine amesema kwamba kama kuna watu ambao hawajavutiwa na kitendo hicho kwa madai ya kwamba anawadhihaki maskini kwa kile ambacho amekifanya, basi it's better na wao mavazi ambayo yananunua, yani kwenye matoleo mapya ya mavazi haya ya Kanye West, wasiavae, bali wawapatie watu maskini ambao wamewazungumzia hapa, kuliko kumlalamikia tu mpaka Kanye West kureact ya kwamba anawadhihaki maskini lakini hawasaidii, basi wao wawe watu wa mbele, yani mstari wa mbele kutoa misaada kuliko kumsubiria Kanye West. Msikie hapa. Hii hapa ni SNS Management.
I mean, it's creative.
Is it?
I don't think anybody should ever have to apologize for anything creative.
Yeah.
Because creative is just an idea. It's just a vision of something that that's in your mind. Otherwise, everybody be apologizing every day if you had to apologize for things you just thought about, you know? I think they're overthinking it.
Mm-hmm.
And I think what you're inspired by or where you're inspired by should be irrelevant to what he does with it once he materializes it.
Yeah. Right.
Because that's an idea that can make him more money that he possibly could use to create more opportunities for other people. And I think sometimes people will stop the opportunity before it even gets there because of what they personally think.
Right.
So I think whatever he has in mind or what he wants to do, people just let him do it and then see what he does after he's successful with it, you know? I think people put too much responsibility. He's only one man.
Yeah.
You can only imagine what he probably has to do on his own. Like, he has his own personal life he's been dealing with for the last year. I mean, me personally, I would just tell those same people to take the clothes they're not wearing and go give it to the homeless. Do something. You do something. Don't wait for Kanye to do it. You do it. You know, but I think, like I said, I mean, and I only speak from that position because I get the same issues with when I'm, yeah, I mean, I can only do but so much.
Yeah. Critiques. Yeah.
But I would need help from others to think on the same line, to be on the same wavelength, to also help and help me do more things, but then more can be done. But I think the ones that sit around and criticize, I mean, you're just as bad as the person that you're criticizing for not having the time or energy to get that done if you're not doing anything yourself.
So
He says he's doing it to put more light on the homeless, to actually create more opportunities for the homeless. So, but you got to let them materialize that goal first. So whatever's coming out of that portion or that energy can go towards helping people, you know?
he in turn is actually bringing more attention to homelessness for For people to help homeless.
I mean, that's what you would hope he's doing, but I mean, he has a good heart. And that's for me personally knowing him. I believe that he's